Yenu mlioichagua mkaipenda, na wakati mwingine mkajigeuza pale chawa wa hiyo serikali, itawatesa kwa sababu neno la Mungu litasema watawapeleka mbele ya wafalme na maliwali. Wakati wa Bwana Yesu, serikali iliwatesa sana Wakristo, iliwatesa mitume kwa sababu hawakupenda kuitii serikali dhalimu. Siku hizi serikali zetu mpaka za vitongoji zinaongozwa na Wakristo wenyewe. Kwa hiyo unaposikia utateswa na serikali yako, hutateswa na wasio Wakristo, utateswa na serikali yako inayoongozwa na Wakristo. Na hakuna serikali yoyote duniani inayovumilia unabii, inayovumilia ukweli, haipo. Jiandae kuteseka, jiandae kuzushiwa, jiandae kudhalilishwa utakaposimamia neno la unabii kwa taifa lako pendwa. Mateso ya tatu kwa mjibu wa somo letu, utateswa na familia yako.